Shirika la habari la Al Jazeera limelaani hatua ya serikali ya Israel kuzifunga shughuli zake nchini Israel na kusema ni uhalifu unaolenga kuficha ukweli kuhusu vita vya Gaza. Shirika hilo lenye makao yake nchini Qatar limekuwa mojawapo ya vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vimekuwa vikiripoti vita vya Gaza kutokea ndani ya eneo hilo. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Mamlaka za Israel zimeshutumu Al Jazeera kwa kuwa msemaji wa Hamas. Tangu uamuzi huo utangazwe na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, polisi wa Israel wamevamia ofisi ya Al Jazeera mjini Jerusalem, huku kampuni za satellite na kebo zikiacha kurusha matangazo yake nchini humo. Mohamed Mowad ni mhariri wa Al Jazeera.
Al Jazeera urges all media freedom, human rights, and other concerned organizations to condemn and repeat the repeated attacks on journalists and press by Israel and to hold those responsible to account.
Al Jazeera inahimiza uhuru wa vyombo vya habari na haki za binadamu. Tunaomba mashirika mengine pia kulaani mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya waandishi wa habari na vyombo vya habari, na Israeli kuwawajibisha wale waliohusika.
It is for the Israeli government to explain why they took this decision now.
Serikali ya Israeli inatakiwa kueleza kwa nini wamechukua uamuzi huu sasa. Sisi tunaamini hii ilikuwa ni shambulizi dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari.
For us, we believe this is an attack on freedom.
Ni njia ya kujaribu kuzuia Al Jazeera kujaribu kuzuia kurusha matangazo yetu ndani ya Israel.
It is a way of trying to deter Al Jazeera, trying to block our coverage from inside Israel.
Akizungumza katika siku ya kumbukumbu ya kukumbuka mauaji ya Wayahudi, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema hakuna kitakachoizuia Israel kuwashinda Hamas.
הכוונה לכבול את ידינו באה מגורמים שונים בקהילה הבינלאומית.
Nia ya kutufunga mikono yetu inatokana na mambo mbalimbali katika jumuiya ya kimataifa.
מכאן, מירושלים, בליל יום השואה, אני שולח להם מסר ברור ונחרץ: לא תכבלו את ידינו.
Kuanzia hapa kutoka Yerusalemu usiku wa siku hii ya kumbukizi ya Wayahudi, ninawatumia ujumbe wazi na maamuzi: hamtafunga mikono. Hata kama Israeli tutalazimika kusimama peke yetu, tutasimama peke yetu na tutaendelea kuwapiga maadui zetu kwa nguvu hadi ushindi.
גם אם ישראל תיאלץ לעמוד לבד, נעמוד לבד, ונמשיך להכות בעוצמה באויבינו עד לניצחון.
Waandishi wa habari wa Al Jazeera wamekuwa miongoni mwa wanahabari pekee walioripoti vita hivyo kutoka ndani ya Gaza. Hatua hii inajumuisha pia kufunga ofisi za Al Jazeera nchini Israel, kunyang'anywa vifaa vyake vya utangazaji, kukata chaneli kutoka kwa kampuni za satellite na kebo na kuzuia tovuti zake. Wakati huo huo, Israel imefunga kivuko cha Kerem Shalom kuingia Gaza baada ya Hamas kurusha makombora kutoka ndani ya ukanda huo. Israel ilisema shambulio hilo liliua wanajeshi wake watatu na kujeruhi wengine kadhaa. Kivuko hicho ni miongoni mwa njia chache za kupita misaada ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na chakula na vifaa vya matibabu hadi Gaza. Wapatanishi nchini Misri wamefanya mazungumzo ya siku mbili yenye lengo la kupata makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na kuachiwa huru kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Katika taarifa, Hamas ilisema duru ya hivi punde zaidi imekamilika Jumapili na kwamba ujumbe wake sasa utasafiri kutoka Cairo hadi Qatar kushauriana na viongozi wa kundi hilo.